Mwenyezi Mungu Baba yetu wa milele, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya sadaka ambazo watu wako wamekutolea na mafungu ya kumi na shukurani. Mungu, tujiweka wakfu kwako sasa tunapoanza ibada hii ya sifa. Tunataka tukusifu wewe kutoka katika vilindi vya mioyo yetu, kana kwamba hatujawahi kukusifu na kana kwamba hatutakusifu tena. Na wewe Bwana utaachilia nguvu zako, watu watafunguliwa, magonjwa yatatoka. Mungu utasema nasi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Wangapi wako tayari kwa ibada? Wangapi wako tayari kwa ibada? Hebu mpigie Mungu wetu makofi ya shukurani. Haleluya.
Yesu, nafasi yako kumsifu Bwana kana kwamba hutamsifu tena. Bwana aliyekupa uhai na uzima kuyafikia masaa haya anastahili sifa za moyo wako. Yesu aliyekuruhusu kuwa hivi ulivyo leo anastahili sifa za moyo wako. Kwa nini usimuongezee Yesu makofi mengine mengi ya shukrani? Jesus.
E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia.
Yes.
E Bwana wangu nitakuimbia.
E Bwana,
E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana.
Mfalme wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia.
E Bwana wangu nitakuimbia.
E Bwana,
E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana.
Nikuchezeje? Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia.
E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele milele yote.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Utabaki Mungu,
Ulitembea kwa maji, wanakuita wa miujiza, utabakia Mungu wa milele milele Bwana.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Unajibu kwa wakati, hakuna kama wewe, utabakia Mungu wa milele milele Baba.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Ulifufua Lazaro, wanakuita wa miujiza, utabakia Mungu wa milele milele Bwana.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Jibu lako ni jibu, hakuna wa kupinga, utabaki Mungu wa milele milele Baba.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo,
Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Mungu wa Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba,
Tunakuita,
tunakuita Baba,
tunakuita,
tunakuita Baba,
tunaita wema wako.
tunakuita Baba,
Tunakuita
tunakuita Baba,
Neema yako Bwana.
Mungu wa uwezo, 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 Mungu wa uwezo,
Wa majeshi, unayeponya, Mungu wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa majeshi, unayeinua, Mungu wa majeshi, unayeponya,
mwenye uweza,
Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo,
Bwana wa mabwana,
anayeshinda kwa wakati,
Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo,
Mfalme wa wafalme,
ndio kuna apinge.
Mungu wa uwezo, Mungu wa
Bwana wa mabwana,
Yeye ni Alfa na Omega,
uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa
Mfalme wa wafalme,
yeye ni Mungu wa uweza,
uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo,
Bwana wa mabwana,
hakuna apinge,
Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo,
Mfalme wa wafalme,
mwanzo na mwisho,
Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo,
Bwana wa mabwana,
wa milele,
Mungu wa uwezo, Mungu wa
Mfalme wa wafalme,
atatenda kwa ajili yako,
uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo,
Bwana wa mabwana,
atajibu haja yako.
Mungu wa uwezo, Mungu wa
Mfalme wa wafalme,
Yeye Mungu mwenye uweza,
uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo,
Bwana wa mabwana,
atatenda kwa wakati.
Mungu wa uwezo.
Mfalme wa wafalme.
Yesu!
Ebo,
Aye! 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 Yesu! Hakuna aliye kama wewe Yesu. Wewe ni Alfa na Omega. Aye! Aye! Ongeza vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Yesu! Yesu! Aye! Tunakuita Baba, kuita
Tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba,
Ita jina la Yesu. Baba, Mungu wa upendo, yeye
uwezo,
Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo.
hakuna kama yeye, yeye wa uwezo Bwana tena na tena, Baba wa baraka, Yesu shida Yesu wa rehema. Ongeza makofi mengine mengi kwa Yesu.
Yeah.
Sumpigie Yesu makofi mengi ya shukrani. Ungali una muda wa kumtukuza Bwana, mtukuze kwa nguvu zako zote. Mwimbie yeye kwa siku zako zote. Mwinue yeye, maana hakuna aliye kama yeye. Wacha sahihi tu tuandae moyo wetu kwa ajili ya kumwabudu yeye. Amen. Nisaidie kumwambia jirani yako, Yesu ana haja na wewe. Nisaidie kumwambia tena, Yesu ana haja na wewe. Wakati Yesu anapotuhitaji, basi sisi Napenda Yesu niwe na wewe siku zote za maisha yangu. Haleluya. Andaa moyo wako kuhudumiwa na Yesu asubuhi ya leo. Kama ambavyo umeacha vingine ukaamua kujitoa kwa Bwana, basi tamani kuhudumiwa na yeye. Namwambia anapogusa wengine asiache kugusa maisha yako, asiache kugusa familia yako, asiache kugusa eneo la kazi yako. Thank you, Jesus. Mwambie Bwana, uweponi mwako.
Wewe ni mtakatifu. Tunakuabudu asubuhi mchana huu wa leo. Tunakupazia sauti zetu Mungu. Tunalihimidi jina lako, maana ni jina kuu lipitalo majina yote. Ni jina lenye uweza, ni jina lenye mamlaka. Tunapolitaja jina hilo, vifungo vinaondoka. Tunapolitaja jina hilo, magonjwa yanaondoka. Tunapolitaja jina hilo, watu wanafunguliwa. Tunapolitaja jina hilo, tunawekwa huru. Tunalitaja jina lako leo, jina lako Yesu, Yesu wa Nazareth, Yesu wa Nazareth, Yesu, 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 njoo tutembelee, mtembelee mama huyu, tembelee baba huyu, mtembelee binti huyu. Oh ya ya ya. Gloria mama shandaraba. Orababa sotoro. Aya. Oh. Glory to God. Glory to God. Wapendwa, iko nguvu ya Mungu hapa. Iko nguvu ya Mungu hapa. Iko nguvu ya Mungu imeachiliwa. Wingu la Mungu limeshuka. Liko wingu limeshuka. Ninaliona wingu juu yako. Oh. Gloria mama moshatara bakaya baba. Oya baba bosokorobo ya baba. Makatakara baba boshekere ya baba baba. Ora baba boshekere ya torobo. Asante Yesu.
Mtakatifu,
Kama Roho amemalizana na wewe unaweza ukaketi.
mtakatifu,
Haleluya. Wewe ambaye unasikia Roho amemalizana na wewe unaweza ukaketi. Tuwape dakika chache ambao wanahudumiwa. Ukienda hospitali kuna watu wanakaa muda mrefu kwa madaktari, ungetamani watoke, lakini ni kwa sababu pengine wana mambo mengi ya kumweleza daktari. Na wengine wakiingia kwa daktari wanatoka saa hiyo hiyo. Pengine alikuwa na jambo moja tu. Unastahili, unastahili Bwana. Pokea tukufu, heshima, uweza, unastahili Bwana. Wewe wastahili, wewe wastahili Bwana. Amen. Unastahili kuabudiwa Mungu. Unastahili kuinuliwa.
Utukufu na heshima vina wewe Bwana. Mamlaka ina wewe Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Wewe wastahili, wewe wastahili Bwana. Oh. Unastahili kuabudiwa na kuinuliwa Bwana. Wewe wastahili, wewe wastahili Bwana. Tunaweza tukampigia Mungu makofi. Okay, hallelujah. Amen. Mungu awabariki sana. Mnaweza mkaketi. Ninaamini tumetoa nafasi ya kutosha kwa Roho Mtakatifu kuwahudumia watu wake. Lakini unajua kuna wakati wa kusifu, kuabudu, na kuna wakati wa kukaa chini na kutulia kusikiliza Mungu anaongea nini, si ndio? Kwa hiyo niwaombe mketi chini sasa. Praise team, asante sana. Asante sana kwa kutuongoza mwabudu Mungu, mfanya vizuri. Tunaheshimu sana vipawa vyenu na karama zenu. Amen. Kuna utulivu wa kutosha sasa, ni wakati wa kwenda kumsikiliza Mungu anaongea na sisi. Tuna mgeni katikati yetu. Mtu huyu mimi nimemfahamu zamani sana nikiwa bado mchungaji kijana, ndo nadhani nilikuwa nimepanda kanisa kama mwaka mmoja tu, na akaleta mkutano wa kwanza kabisa mkubwa Zanzibar. Ule ulikuwa ni mkutano wa kwanza kabisa mkubwa ambao tulikusudia tuufanyie pale kwenye viwanja vya Malindi. Ikatokea rabsha, tukaenda kufanyia kwenye viwanja vya kanisa la Anglican. Na baada ya hapo ameendelea kuja Zanzibar kwa matukio mengine akisaidia kazi ya Mungu hapa Zanzibar. Lakini amekuwepo Tanzania kwa takriban ya miaka 40. Ni mzungu Mswahili anayeweza kula ugali na mlenda. Nadhani aliwahi kula mlenda huko Singida nadhani. Kwa sababu amehubiri kwenye miji na kwenye vijiji. Kwa hiyo mahali pengine anaandaliwa ugali na mlenda, anakaa chini anapiga. Kwa hiyo huyu ni mwenzetu, si ndio jamani? Wakati kanisa hili limechomwa, wengi walituma salamu kusema pole, lakini yeye alikuja mwenyewe physically akatusalimu hapa na akasema poleni, tuko pamoja na ninyi, tunawaombea. Na leo mimi ni mwinjilisti mmoja wa watu ambaye ameniinspire mwaka ule 97 nadhani ni yeye. Nikasema kwa kweli natamani na mimi siku moja nihubiri. Brother, imechukua miaka mingi, lakini hatimaye mwaka huu na sisi tumefanikiwa kununua jukwaa na vyombo. Kwa hiyo hawa ni kaka zetu kwenye majukwaa. Ana experience kubwa, amefanya mikutano mikubwa sana Kigoma, mikutano mikubwa sana Tanga, huko Masaini Dongobesh. Amefika huko, amekuja na mke wake na ndiye atakayetuletea maneno ya Mungu leo. Naomba sasa piga makofi napomkaribisha mtumishi wa Mungu Egon Fok. Atamtambulisha mke wake. Nilikuwa namtania ofisini tangu ninamjua Egon Fok ni mtu smart. Anajua kuvaa. Umemwona eh? Kwa hiyo atatutambulishia mke wake mzuri, alafu ataendelea kutuletea maneno ya Mungu. It's an honor.
Nashukuru sana, barikiwe sana tena, nakupenda. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina lipitalo kila jina. Kwangu kusimama mbele yenu siku hii ya leo ni heshima kubwa sana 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 sana. Nafurahi kuabudu pamoja nanyi tena sana tena. Nafurahi sana kuona jengo hilo, sio jengo tu, kwa sababu nilipofika ndio ilikuwa tofauti, sio miaka mingapi, 5 6 iliyopita, na tukawa na ibada hapa hapo. Sasa leo naona jengo kubwa, na tena naona sio jengo, tunaona watu watu, na kuona wewe ni furaha kubwa sana sana sana. Unajua kila kazi ya Bwana inaanza kidogo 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 kidogo. Hata uliposaliwa na wewe ukasaliwa mdogo mdogo, lakini si mdogo tena. Ulianza na maziwa, baadaye ukapata chakula, mwisho ukapata ugali na mlenda. Asifiwe Yesu. Nimekuja na mke wangu mzuri sana. Wanawake mnisamee, wa kwangu ni mzuri kuliko wanawake wote mahali popote ulimwenguni kote. Nisimangalie kwa sababu nikimtazama sasa hivi nitapata kizunguzungu. Na mzungu akipata kizunguzungu ni hatari sana. Lakini kwa sababu askofu ndugu yangu rafiki yangu ameniambia nimwakilishe, mimi nikamchumbia tarehe 1, ilikuwa Jumapili. Nina kumbukumbu, hata ingawa mimi ni mzee, lakini nina kumbukumbu nzuri sana. Tarehe 1 mwezi wa 8, kabla hapo hapo nikamwinda. Mwenye masikio asikie, mwenye kuelewa aelewe, na wengine ambao hawaelewi sasa wataipata baadaye ama utamfundisha. Nikamwenda kwenye kongamano ya vijana kule kwetu Ulaya. Sasa nikatambua anaondoka, aliishi ng'ambo ya nchi yangu. Kwa hiyo nikaona akiondoka atapotea. Kwa hiyo nikasema Mwenyezi Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Kama masaa mawili kabla kuondoka nikamchumbia. Sikuuliza baba yake wala baba yangu, sikuwauliza mama yake wala mama yangu. Sio kwamba nataka nikuingilie, sisi wazungu pengine tofauti, lakini najua nikaongozwa na Roho Mtakatifu. Tarehe 1 mwezi wa 8 kama saa 4 usiku, baada ya mwisho mwaka 1965, na mpaka leo ni sister du, hasa du. Namshukuru Mungu akanipatia mke ambaye amekubali kuwa pamoja na mimi katika utumishi na huduma. Tuna watoto watatu na wajukuu 900. Sio watoto wote wa kwetu ambayo umewasahau wengine, lakini tuna wajukuu 10 pamoja na 900 wengine kula Arusha, kwa sababu tuna mashule na wale watoto na vijana wote wanatuita bibi na babu. Huduma yetu ni kwanza ni kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Tunazunguka Tanzania kote na tumefika hata na hapa Zanzibar. Na tunajenga jukwaa na weka maspika, halafu tunachapa injili na watu wanaokoka, watu wanapona, mapepo yanafukuzwa. Yesu akasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa viumbe vyote, na ishara hizo zitafuatana nao.
Na mimi nashuhudia mbele yenu ya kwamba nguvu za Yesu bado zinatenda kazi. Kama nilivyosema, tuna mashule, tuna chuo cha watumishi, na mwezi wa 12 wiki wa kwanza tarehe 8 Jumapili mwaka jana waligraduate 1200 watumishi wa Mungu. Tuna mambo mengi. Leo tuko hapa, Jumapili ijayo nitahubiri Juba, South Sudan. Na baada hapo nitakuwa na kongamano ya watumishi wa Mungu. Nitakaporudi nitakaa kidogo, nitaenda nchi ya Jordan, mji mkuu ambao unaitwa Amman. Ukimtumikia Mungu anaweza kupeleka mahali popote. Popote. Lakini sasa tuko hapa na tufikie lengo lenyewe, kwa sababu naamini nina ujumbe kwa ajili yako. Mimi hata ingawa nimehubiri miaka mingi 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 sana, sihubiri kwa sababu ya kuhubiri tu. Je, shetani anaweza kuokoka? Niache hivi kidogo. Niache hivi kidogo. Niulize kwa mara nyingine, je, shetani anaweza kuokoka? Usijibu bado. Naache hivi hivi kidogo. Siku Alhamisi nyumbani kwangu Arusha nikaomba, nikaombea mkutano huu. Sikuweza kujua ni wanani nitakutana nao na ni wanani watanisikiliza. Ila nikasikia sauti ya Bwana kusema wagonjwa watapona. Nikasema, Bwana unasemaje? Ni kanisani, si mkutano wa hadhara. Lakini Bwana akasema wagonjwa watapona hapo hapo leo kanisani. Akasema, lakini Bwana, mimi sijui ikiwa wagonjwa wapo. Bwana akaniambia, ikiwa mimi nimekuambia wagonjwa watapona, watakuwepo. Mantiki. Kwa hiyo nakutangazia sasa hivi, ikiwa wewe ni mgonjwa, utapona. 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 Mara nyingine tunaombea watu na wanapona, lakini si wakati wote ni lazima kumwombea mtu, hata kutangaza katika jina la Yesu. Ikiwa ni mgonjwa, simama, simama. Simama tu mahali unapokaa. Ikiwa ni mgonjwa wa mwili, simama. Simama hapa hapa, hapa hapa tu. Hapa ikiwa ni mgonjwa, simama tu. Mgonjwa wa mwili, simama tu. Simama tu. Usiogope. Ikiwa ni mgonjwa, mimi nakutangazia sasa hivi utapona katika jina la Yesu. Hujanielewa. Kwa sababu unajua Waafrika wanataka waombewe. Lakini nakuambia katika kinywa, katika neno kuna uhai, kuna uzima. Na mimi natoa uhai na uzima katika mwili wako. Kwa kupigwa kwake Yesu umepona. Pona sasa hivi. Pona mpaka utashangaa. Pona mpaka utamakamaka. Katika jina la Yesu. Amina. Maumivu yanatulia. Wala sio yanatulia tu, yanaondoka. Yale yale ambayo daktari anasema atatibu, hahitaji kutibu tena, kwa sababu Yesu ni mponyaji wako. Haya madawa ambayo daktari anasema utakunywa asubuhi na mchana na usiku, na kuambia Yesu ni dawa ya kweli. Pona sasa hivi katika jina la Yesu. Unapoondoka kanisani leo, hutarudi na mzigo wako, utasikia nyepesi katika mwili wako. Homa haitakuwepo tena katika jina la Yesu. Amina. Umepokea? Umepokea? Uponyaji upo. Pokea katika jina la Yesu. Amina. Mungu akubariki. Unaweza kukaa, utashuhudia baadaye kwa mchungaji. Amina. Naamini kabisa. Sasa nilipoomba Mungu niseme nini na watu wapendwa hawa? Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu, kwa miaka miwili hivi tumepita katika magumu magumu ulimwenguni. Ule ugonjwa wa corona. Mimi sipendi kutaja corona, lakini umebana ulimwengu vibaya sana. Vibaya sana. Vibaya sana. Kuna lockdown, yani watu walishindwa kufanya mambo. Sizungumze hapa, nazungumza ulimwenguni. Na makanisa yamefungwa kwa muda mrefu. Hawakuruhusiwa kuwa na Na ibada kwa ajili ya ule ugonjwa. Ulimwengu haukujua jinsi ya kufanya, wakajawa na hofu na mashaka. Lakini katika Kristo Yesu hakuna hofu na mashaka. Tena Biblia inasema usiogope. Kuna mambo yanaweza kutisha, lakini neno la Mungu linasema usiogope. Mambo yanaweza kuwa mabaya sana na ulimwengu unatikizwa, lakini Mungu anasema usiogope. Amina. Na mimi nashukuru Mungu kwa uongozi wa Tanzania kwamba hakuna kanisa ambalo limefungwa wakati wa ule ugonjwa. Hakuna. Hakuna. Hakuna kabisa. Lakini kule Ulaya na kule Marekani na sehemu zingine ilielekea hata na Wakristo hawakuamini ya kwamba Mungu anaweza kutulinda na corona. Sasa ni kama corona imepotea. Amina. Na ni lazima ipotee katika jina la Yesu. Sasa ni kama tumeanza kupata pumzi kidogo, yani ulimwengu umepata pumzi kidogo, vita inaanzishwa kule Ulaya. Hii ni mbaya sana. Na labda kwa sababu mimi ni mzungu sijui, lakini nimeishi hapa miaka 48, lakini yani kule nyumbani kwangu hasa kuzaliwa sio mbali sana na Ukraine. Na mambo ambayo yanafanyika ni mbaya sana. Yani ni mbaya sana, watu wanakufa wengi sana. Vita si kutoka Mungu, vita ni toka shetani. Aina yoyote ya vita ni mbaya sana, kuua watu, na inatisha na inawezekana, nasema inawezekana, sisemi ya kwamba ndivyo itakavyokuwa, lakini inawezekana ni chanzo cha vita vya tatu vya ulimwengu. Hapa kuna haleluya, hapa kuna amina. Mimi sijafika nikushushe, nitakuinua, nitakuinua. Lakini nitakuambia, sina muda kwa kusoma sehemu nyingi katika Biblia, lakini nitakuambia siku za mwisho, kwa sababu kuna siku za mwisho. Siku za mwisho ni muda fulani, sio kama siku zetu ambazo zinakuwa na masaa 24, lakini muda wa Mungu ni tofauti. Lakini kuna muda fulani katika neno la Mungu inaitwa siku za mwisho. Na Wakristo wengine na watu wengine wakisikia habari ya siku za mwisho wanaanza kuogopa. Mimi nakuambia leo, usiogope. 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 Kwa sababu gani? Unisamee nikitumia lugha hilo, lakini wewe ni kabila tofauti na makabila ya ulimwenguni. Kabila lako, wewe si Mzanzibari, wewe si Mtanzania, na mimi si mzungu, sisi ni wakabila wa Yesu Kristo. Na ikiwa tunakuwa naye Yesu Kristo, hata ingawa hali katika ulimwengu unakuwa mbaya sana sana sana, Yesu anasema msiogope, usiwe na hofu, usiwe na hofu. Sasa giza litajaa ulimwenguni, lakini katika ufalme wa Mungu hakuna giza. Ngoja, ngoja, mimi nakumbuka tulipofika Tanzania mwaka 1974, tulikaa Singida, tukaenda vijijini. Sasa baada ya ibada tukapelekwa nyumbani katika nyumba ya mchungaji. Sijui ikiwa hapo kuna Wanyaturu, sijui. Wanyaturu wapo? Wapo. Habari ya haya. Mufanga alioli. Manyumba ya wakati ule ya matope. Ilikuwa na vyumba vitatu tu. Yaani mlango mmoja tu, unaingia katikati ya nyumba, kwa mkono wa kushoto na kulia kuna vyumba vingine. Halafu ni fupi sana. Halafu wakati ule hakuna sofa, hakuna viti, unakalia chini kabisa na ugali unaletwa hapo hapo. Hakuna meza na mlenda. Lakini ikawa na giza, jioni ikaingia giza, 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 giza. Giza kabisa. Sasa nikashangaa, mama mchungaji anakuja na chombo, wakati ule mimi sikujua Kiswahili, amekiwasha moto, moshi ni mwingi sana, mwanga ni mdogo. Unaitwa koroboi. Na wakati ule mimi ni kijana, kijana kabisa, kijana kabisa, nimetoka Ulaya.
Moyoni, lakini sikusema, lakini moyoni mnisamea, lakini moyoni nikadharau, nikasema he he, koroboi, moshi moshi moshi. Na jioni moja nilipodharau moyoni mwangu, Roho Mtakatifu akanimwambia, wewe kijana usidharau namna hii. Angalia, kuna moshi lakini kuna mwanga pia. Akasema lakini mwanga ni mdogo sana. Mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana. Mjinga mimi, mdogo sana. Roho Mtakatifu akaniambia subiri tu mpaka giza inakuwa neno utaona. Kumbe usiku unaingia na mwanga mdogo unakuwa na nguvu kuliko giza. Koroboi ikanihubiria ukweli wa Mungu. Mungu ndio nuru, hakuna giza ndani yake. Neno lake ni nuru, hakuna giza ndani ya neno la Mungu. Yesu ndio nuru yenyewe. Inawezekana kuna moshi mingi kwa circumstance katika maisha yetu ya ulimwengu, lakini angalau mwanga mdogo unashinda giza nene. Usidharau neno la Mungu. Usidharau nuru ya Yesu Kristo. Ulimwengu pamoja na pesa, pamoja na teknolojia, pamoja na kila kitu itajaa giza zaidi siku za mwisho. Lakini katika ufalme wa Mungu, katika kabila ya Yesu, kanisani ni zaidi ya koroboi siku hizi. Ni taa nzima. Yesu amekuja na Yesu anakaa katikati yetu. Haleluya. Na ikiwa tunayo nuru, hatutaogopa giza. Haya. Wangapi wanapenda panya? Wangapi wanapenda panya? Wangapi wanapenda panya? Hakuna, hakuna. Hapa Zanzibar hakuna panya. Wapo, wapo, lakini mchana mchana hatuwaoni. Lakini wapo, wapo. Lakini usiku wa giza, uhu. Hapo wengi wanatokeza bwana. Hujui wanatokeza wapi. Sasa miaka ya nyuma, nianze ya juzi juzi tu, nyumbani kwangu tunaposafiri nyumba inakuwa kimya kimya tu, na tuna eneo tunaegesha magari. Kumbe hapo wanaingia bwana, wanaingia upande wa sija, hawalipi kodi, hawabishi hodi, lakini wanaingia, wanaingia. Sasa juzi juzi panya moja ameingia kwenye gari langu na anashindwa kutoka. Sasa panya bwana anaharibu, anatafuta njia ya kutoka. Sasa nilipotambua kuna panya kwenye gari langu, nikasema wewe panya umejificha, lakini utakufa. Nikaweka sumu, na tangu hapo sijamwona. Sijamwona. Sijua. Naamini amekula sumu halafu amepata nafasi ya kutoka na ameshaenda kufa kabisa. Kuna wapanya wa shetani. Si wewe, si wewe. Wewe si panya wa shetani. Kuna mapepo na majini yatakuwepo wengi sana siku za mwisho kabisa, lakini hawapendi nuru. Hawapendi, hawapendi, hawapendi. Shetani hapendi nuru. Ikiwa tuna nuru, mapepo yatatoka. Yaani hata bila kutamka jina la Yesu, nuru ikimulika, mapepo yanatoka kabisa. Mabaya yote yanatoka kabisa. Kwa hiyo sisi wa Yesu ni muhimu sana tuwe naye, tuwe na nuru yake. Amina, amina. Ulimwengu utajaa giza na shetani atafanya mambo mabaya, lakini sisi hatutaogopa kwa sababu tunakuwa na nuru, nuru ya ushindi. Amina, amina. Sasa siku za mwisho, siku za mwisho. Unajua mimi nilizaliwa katika nyumba ya Kikristo. Baba alikuwa Msabato, bibi alikuwa Mluteri. Sasa Msabato afunga ndoa na Mluteri, hapo ni muujiza. Ni muujiza mkubwa sana. Sasa baba yangu ni msaliwa wa kwanza. Sasa baba aliposaliwa, bibi na babu walianza kubishana kwa sababu Wasabato hawabatizi watoto, lakini Waluteri wanabatiza watoto. Lakini kumbe bibi akashinda. Kama kawaida wanawake wana nguvu sana juu ya wanaume.
Kwa hiyo baba kama mtoto mdogo akaenda kupewa maji kidogo usoni. Lakini baba alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa wa moyo. Hii ni ya zamani sana, kwa hiyo wadaktari walishindwa. Kwa hiyo akalala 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 akalala. Kumbe kwa jirani wakaja mwinjilisti tena toka Sweden. Akafunga hema akaanza kuhubiri na watu wanapona, watu wanafunguliwa huru. Yaani nuru ikaingia. Sasa siku moja babu anamwambia bibi, nenda umlete huyo mwinjilisti huyo, lakini mwambie mimi ni msabato na sitaki anifundishe neno lolote. Mwambie hivyo, ni sharti kabisa. Lakini ikiwa yeye ni wa Mungu aje aniombee nipona. Bibi akaenda akamleta. Kumbe akawa wa Mungu kabisa. Akaingia katika nyumba ya babu. Hapo anamwona analala. Hafundishi neno lolote. Akasema, umeniita nikuombee ili uponywe ugonjwa wako, nitakuombea katika jina la Yesu. Akaanza kumwombea, na kumbe ghafla anapomwombea ili aponywe moyo wako, Roho Mtakatifu anaingia katika huyo msabato. Alafu ghafla anabatizwa na Roho Mtakatifu, anaanza kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Na kuambia nuru ikiingia mambo yote mengine yanakwisha. Masharti ambayo tunaweka kidini yanakwisha. Masharti ya ukoo yani yanakwisha. Nuru ikiingia inaleta uwepo wa Mungu. Sasa nikasikia wanafundisha. Na unajua wakati ule wazee, wakati ule mimi kijana mdogo tu, wanakuja wahubiri kanisani, yani wachungaji, wainjilisti, wakaona ni wakali sana, yani wakali sana. Sijui ikiwa ni kweli, lakini mimi nikaa hapo mbele kijana mdogo bwana, yani nikaona wote ni wakali sana, tena hawakuwa smart hata kidogo, wakavaa suruali ya sijui ni ya lini, yani walionekana kama wamepotea, lakini wakali. Halafu walionekana ni wazee wa umri, lakini hapa kuna shida kwa sababu wengine bado wapo. Lakini wakafundisha Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Sasa na mimi nikaona sawa, Yesu njoo tu, lakini Yesu, hawa ni wazee, wamechoka maisha. Ona Yesu ana mke, ana watoto, ana nyumba, ana kila kitu, na mimi sijaanza bado. Angalau Yesu. Tena nikapiga magoti usiku kabisa pembeni ya kitanda, nikamwambia Yesu, subiri kidogo nipate mke kwanza. Tena ni agizo la Mungu kabisa, agizo la Mungu kabisa. Sasa akanisikiliza, hakufika Yesu, nikapata mke. Sasa ninaanza kuomba, Yesu, Yesu, nakushukuru, lakini bado bado bado. Sasa nimepata mke, ni haki sasa nipate watoto. Umeagiza wewe mwenyewe. Kwa hiyo Yesu huwezi kuja bado. Akavumilia, nikapata watoto watatu na tukaendelea na maisha. Nikasema asante Yesu, asante Yesu, lakini Yesu, Yesu bado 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 Yesu, kwa sababu sasa nina watoto na wamekuwa wakubwa. Sasa Yesu nahitaji wajukuu. Na Yesu akajibu maombi, nina wajukuu. Lakini sasa nimeanza kuomba, njoo mapema Yesu, njoo haraka sana. Lakini Yesu haji kwa sababu tuna sababu zetu. Anakuja kwa wakati wa Mungu, na Yesu mwenyewe hajui saa yenyewe ama siku yenyewe. Kwa hiyo usitabiri, lakini kuja anakuja. Na si sababu mimi ni mzee sasa naamini ni siku za mwisho, lakini nikiona ishara katika ulimwengu linganisha na neno la Mungu, mimi naamini inakaribia, inakaribia kuja kwake Yesu. Amina. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 17, Mungu anasema siku za mwisho atafanya kitendo fulani. Sio mimi nasema, Mungu anasema. Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 17, itakuwa, Mungu anasema siku za mwisho. Mungu ndio anasema itakuwa siku za mwisho. Aya, ni pause hapa kidogo, kwa sababu mimi nilipolea katika kanisa kule Ulaya, Ndio mafundisho yalikuwa mengi sana, siku za mwisho itakuwa mbaya mbaya mbaya, mpaka tukajawa na hofu. Kweli ulimwenguni itakuwa mbaya sana, lakini sio kanisani, sio kwa watu wa Mungu haitakuwa mbaya, lakini ulimwenguni itakuwa mbaya sana, lakini kwetu sisi haitakuwa mbaya sana. Hivi ni sababu usiogope, usiogope. Mimi kwa kuelewa kwangu, kwa kusoma neno la Mungu, ninaamini siku za mwisho ama muda za mwisho kabla kuja kwake Yesu mawinguni, kwa sababu atakuja mawinguni. Hapo ndipo atachukua, kwa lugha nyingine inaitwa bibi harusi. Bibi harusi. Na nyinyi umenifundisha jambo fulani. Hata ngawa watu ni wa maskini, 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 lakini siku ya harusi huwezi kuona umaskini. Na hujanisikiliza, ngoja narudia. Kwa sababu mimi naanza kufahamu watu miaka 48 hapo nchini, nimeanza kufahamu watu. Mara nyingine nashangaa harusi ambayo inapangwa na jinsi inavyokuwa, na nikifahamu wale watu umaskini, lakini siku ya harusi huoni umaskini. Yaani huyo bibi, sio bibi, huyo binti anapendeza. Yaani anapendeza. Yaani ukitafiti gharama ya ile gauni anatumia, ay, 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 ay. Ay, ay, anapendeza vibaya sana. Kiswahili kiajabu sana wazee. Kwangu kibaya ni kibaya, lakini vijana mitaani wakizungumza mambo ambayo ni mazuri, kibaya sana. Ngumu sana kujifunza lugha. Siku moja kibaya ni kibaya, na siku nyingine kibaya ni kizuri. Yaani huyo bwana harusi bwana, suti yake sijui malaki mangapi amele. Yaani inapendeza, inapendeza. Mpaka nashangaa na wafahamu watu kanisani wanatoa sadaka ndogo sana. Sasa pesa zimekuja toka wapi? Nisigusa hapo zaidi. Nimetambua ni muhimu sana siku ya harusi ipendeza. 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 Kwa gharama yoyote, kwa nguvu zozote. Sasa sisi ambaye tumekombolewa na Yesu, tumeitwa bibi harusi. Na Yesu ni bwana harusi. Unafikiri Mungu atakubali kuwa na siku harusi ambaye haipendezi? Hatakubali. Kamwe hatakubali. Kwa hiyo siku za mwisho asema Mungu atafanya nini? Atamwaga roho wake juu ya watu wote. Hapo Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 17. Yaani siku za mwisho. Hivyo mimi natarajia na ninaanza kuomba Mungu usinichukue bado, kwa sababu nataka kuwepo siku za mwisho wakati unapomwaga roho wako juu ya watu wote, kwa sababu nimeona Mungu amemwaga roho wake kule na kule na kule na huko na huko na sehemu na sehemu. Mara yote Mungu akimwaga roho wake, mambo makubwa ya Mungu yanafanyika. Lakini siku za mwisho, muda ule mwisho kabla bwana harusi, Mungu atamwaga juu ya ulimwengu wote na juu ya watu wote. Na napenda niwepo, napenda viwepo. Hapo injili itapenya na watu wale. Oho, shetani anaweza kuokoka. Sikusahau hilo, nitakujibu sana. Huyo shetani wa Biblia, huyo mwizi Ibilisi hawezi kuokoka. Lakini kabla kuingia full time ministry, nikafanya kazi kwenye company fulani kule Ulaya. Mimi kama Mkristo peke yangu, wakanitania vibaya sana, lakini kuna mmoja akawa kama shetani kwangu, anaitwa Carla. Lakini mimi sikumuita shetani, lakini nilipomfikiria, badala ya kusema jina lake nikasema shetani, kwa sababu akawa mbaya sana kwangu mpaka namfananisha na shetani. Mwanzoni nikamwombea akawa mbaya zaidi. Sijui umeona hivyo.
Ukiombea hali fulani ya watu fulani, unatarajia Mungu atafanya makubwa, wanakuwa wabaya zaidi. Mwisho nilimsahau kabisa, nilitaka nimsahau kwa sababu alikuwa mbaya sana kwangu, mpaka nilikata tamaa na sikuendelea kumwombea. Nikaacha hiyo kazi, nikaingia katika utumishi, na mwisho nikaaja hapa Tanzania. Ikapita miaka, nikafika nyumbani kwangu, nikatembelea makanisa Jumapili moja, na naenda kanisa moja ambayo imepangwa ni wahudumia, na nikapata shock. Kuna wengine hapa mtapata shock, mtashangazwa. Siku za mwisho mtashangazwa kabisa. Nani anaongoza ibada? Shetani. Sikuelewa kabisa. Sikuelewa. Shetani amefika kanisani tena anaongoza ibada. Yaani nikasema, mchungaji, hapo umekosea kabisa. Huyu shetani. Kumbe mimi nilikata tamaa. Baada ya kuondoka, muda ukaenda, na kumbe siku moja akaokoka. Akajiunga na kanisa. Sasa alipoona matangazo mimi nakuja kuhubiri, anamwambia mchungaji jinsi alivyokuwa mbaya sana kwangu. Na sio kiongozi, lakini mchungaji anasema, leo tutamstusha Egon. Shetani anaongoza ibada. Shetani wa aina hiyo anaweza kuokoka. Na ninaamini kwa sababu nasikia moyoni kuna wengine hapa mnakuwa na mashetani katika maisha yenu. Si zungumzo mapepo na majini, kuna watu. Kuna watu, kuna watu, kuna watu, kuna watu. Na umewaombea, umewaombea, umelia machozi, umechoka, yani umefanya lolote, ni kama unataka kuwasahau. Leo natukutangazia huyo shetani ataokolewa siku moja. Sababu gani naweza kusema hivyo? Naguswa katika moyo wangu. Na tena najua Mungu ni mwaminifu. Hujamwombea bure. Hujapoteza muda wako, hujapoteza machozi wako. Mungu atakuja, atamwaga roho wake juu yake na shetani atakombolewa. Usimwite shetani. Mara nyingi nasikia, oh, hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani. Na mara nyingine ukiangalia kwa mantiki haitawezekana, lakini Biblia inasema kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote, yote, yote. Nataka kutengeneza pambio, yote yanawezekana kwa Mungu. Yote. Yote inajumlisha kila kitu, hata ingawa ni giza namna gani na ugumu namna gani, kwa Mungu. Lakini hapo kuna kasheshe, kwa sababu wengine wa Kristo wanasema tumachie Mungu. Ni sawa kumachia Mungu, lakini ikiwa ni swala la nyumbani kwangu, mimi si mpishi, sijui kupika. Yaani ningepika mimi ningeenda mbinguni mapema sana. Sijui, sina hamu kupika. Yaani kuna mwaka fulani mke wangu akaenda Ulaya kwa wiki, sio wiki tatu nne hivi. Akaandaa kila kitu nyumbani. Akaweka notes, fanye hivi, fanye hivi, utanapopika fanye hivi. Nikawa confused. Nilihitaji utafsiri wa Roho Mtakatifu siku. Nikasema muda huu labda Mungu ameniweka nifunge na kuomba. Nikasikia njaa na kunywa maji. Lakini usiku mmoja nikawa na njaa kali sana. Nikasema labda nijaribu. Nikaingia jikoni, nikatoa sausage fulani, kukanga sausage sio ngumu bwana. Na nikakanga mayai kidogo, nikachukua mkate, nikaona na faulo. Naweza mimi. Naiweka kwenye sahani, naweza mimi. Ni kama nimekuwa nchi tano zaidi. Naweza, inapendeza. Natoka nje, nakaa nje bustanini, halafu ninaanza kula. Ladha, sijui nimechanganya na nini. Njaa inapotea moja kwa moja. Moja kwa moja. Nikawa ninaumbwa, nikawaita. Nikasema leo Mwenyezi Mungu amewajalia.
Mimi boss nimewapikia chakula, nikawapatia, wakaondoka, wakasema ha, ha. Mimi nikashushwa kabisa, nikawa juu, nikashushwa, nikapoteza moyo na furaha na kila kitu. Na kuna wengine hapo hapo, ni sababu natumia mfano, umekuwa hapo juu, umekiri, umetangaza, umesema, umeomba, umeombea, hali yakazidi kuwa ngumu, na sasa umeshushwa. Kwa sababu gani? Umemwachia Mungu. Lakini kwa nini tusimwachie Mungu? Sawa, sawa, tunamwachia Mungu, lakini hakuna jambo ambalo unaweza kufanya. Kama unasema mimi simpishi nyumbani, tukifika nyumbani nikisikia njaa namuita mke wangu, kwa sababu anajua kupika tena vizuri sana. Oh, naweza kumwomba, naweza yani tukifika nyumbani bwana akiingia jikoni, sijui mwanamke huyu anafanya nini. Inapita dakika chache tu, alafu kuna harufu. Macho hayaoni harufu, lakini harufu unasikia kwenye pua yako. Nasema leo ni leo, Mwenyezi Mungu amenibariki. Nimemwomba na sasa anajibu. Sijaona bado chochote, lakini wala sioni kwa sababu nina harufu. Na mimi nakuambia na wewe, nasikia harufu fulani. Mungu yuko jikoni. Umeshushwa, umekandamizwa, wamekudharau, lakini kwa sababu umeomba na umeamini na unaamini yote yanawezekana kwa Mungu, na kwa wale ambaye wanamwamini Mungu yanawezekana. Ho, ho. Nusu saa ikienda nyumbani kwangu bwana, hata malaika tumboni anaimba leta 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 ugali. Tusimachie kila kitu Mwenyezi Mungu. Kuna mambo tunaweza kufanya. Leo mimi sijui unakaa wapi na unaishi vipi, wala usinieleze, lakini umefika katika nyumba ya Mungu. Umefanya kitu. Umeoga, umevaa, unapendeza, umeabudu, umesifu, umetoa sadaka, umetoa kifungo. Kuna jambo ambaye kila mtu anaweza kufanya. Tuko tofauti, lakini kuna jambo tunaweza kufanya tukimwamini Mungu kwa miujiza mkubwa sana. Siku za mwisho, mimi naamini the best is yet to come. Yale mazuri bado yanatusubiri. Kwenye kona ile nyingine kuna uweza na nguvu zaidi, kuna utakatifu. Oh, naamini. Sijui na wewe wazee, unajua sisi wazungu tukao, usiwaambie, lakini sisi wazungu tukawa wajinga. Hakuna mzungu mwingine hapa, au sio? Asante. Msiwaambie. Tulipokuwa vijana tukawa na pambio, tukaipenda sana bwana, tukaimba sana sana. Baadaye nikatafakari ya maneno, akasema hiyo sitaimba kamwe, ya ujinga ya walokole. Mimi sijasema wewe ni mjinga kwa sababu ni mlokole. Mimi sikujua mlokole maana yake ni nini, kumbe ni slang. Ni tangazo huyu ambaye anaamini ameokoka, mimi mlokole mpaka kesho. Tukaimba pambio, anasema chukua ulimwengu, chukua magari, chukua manyumba, chukua pesa, chukua silver and gold, chukua kila kitu, mniachie Yesu tu. Na wasungu wote amina, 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 amina. Ujinga. Namtaka Yesu ni wa kwanza, namtaka kwa sababu ni wa kwanza, namtaka Yesu kwa sababu ni mwokozi wangu, namtaka Yesu kwa sababu ndio njia ya sahihi, namtaka Yesu kwa sababu ni mlango wa kuingia mbinguni, namtaka Yesu ni Alfa na Omega, namtaka Yesu kwa sababu amepatia uzima na uhai, namtaka Yesu, lakini sijafika mbinguni bado.
Ikiwa wajambazi wanatembea na magari mazuri ya kisasa, kwa nini na sio mimi? Nimepoteza muda na mahubiri wala sijaingia bado. Ile ni tangulizo tu. Mimi nataka gari nzuri, sio kuringaringa tu. Yaani ya zamani nikaona wanaume wengine wamepata gari wanaringa ringa tu drive, wanaweka yani mkono wake dirishani. Siku moja nikatambua kwa nini. Akichukua kwenda kwenye kona ile ule mlango hafungiki, inaenda. Kwa hiyo Na miaka yote Mungu amenibariki na magari mazuri sana. Natumia magari yangu kwa kwenda kuhubiri Iringa, Mtwara, Kigoma, wapi Tanzania kote. Unafikiri niende na baisikeli? Mimi mtumishi wa Mungu, mimi mtumishi wa wala sitafika Kigoma, nitafia njiani. Anataka nikusaidie siku za mwisho, siku za mwisho. Mungu akimwaga roho wake, sio kiroho tu, ni kiroho kabisa. Kiroho ni ya kwanza, lakini mambo mchungaji, ndugu yangu askofu, nimefurahi sana kuona hiyo jengo. Sijui umeenda kuibia benki ama. Nafurahi kuona watu hapa mnapendeza vibaya sana. Mimi naamini siku za mwisho Mungu anapomwaga roho wake ataonyesha ulimwengu wa hofu na mashaka na giza watoto wake, bibi harusi. Itapendeza sio kiroho tu, hata kimaisha. Naomba unisikie vizuri, ikiwa hujafikia bado, mimi siwezi kudharau wewe hata kidogo, lakini utafika. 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 Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, ukienda naye Yesu, utafika. Sasa gari langu la mwisho Land Cruiser ilikuwa na umri wa miaka 10 na nimeitunza kama baby yangu. Kwa sababu najua nimepataje na watu hawajui. Kwa hiyo nimetunza ni kama mpya mpya. Nikamwambia Bwana, ikiwa bado unahitaji mimi katika uzee wangu, naomba nipatie lingine. Nikajaribu kukusanya pesa. Mara moja kusanya kidogo ikachukuliwa na huduma, mahitaji mengine. Ni mwisho nikakata tamaa, akasema okay baba, sasa ikiwa hutanipatia bado nitaendelea kuitunza. Yaani angalau miaka 10 ijayo itanibeba, hamna kasheshe, lakini gari ambayo ni miaka mingi yani. Okay, sawa Mungu. Nikaacha tu. Miaka mitatu ilipita nikaenda Marekani, nikaenda New Orleans, nikaenda kwenye kanisa moja. Hata kabla ya ibada tunakaa mimi na mama na mchungaji senior pastor na mke wake. Wamejawa na furaha ya kiajabu sana mpaka tunashangaa. Sasa mama mchungaji ananiambia, baba toa tu, usisubiri mpaka kesho Jumapili, toa tu. Anaingiza mkono, anatoa barua, ananipatia, anasema fungua, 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 fungua. Barua inaweza kuwa na nini bwana? Barua inaweza kuwa na labda ni salamu katika jina la Yesu, umepakwa mafuta toka kichwa kinaterika tumboni mpaka miguuni. Nimepata barua nyingi namna hiyo, nyingi sana. So, lakini wakawa na furaha, wakasema fungua, fungua, fungua. Wewe nikafungua, hakuna barua, hakuna chochote, kuna hundi. Hundi check. Na imeandikwa kwa Land Cruiser mpya $80,000. Nasema unisamee Mungu, nimekosea, lakini wewe ni mwaminifu. Sikuweza kukuelewa na kuvumilia $80,000. Sasa nikarudi nyumbani, nimepewa ninunue gari lingine pia.
Siwezi kuchezea. Nikasema, nikaenda kwa Toyota kula Arusha. Nikamwambia karibu mteja wetu. Lakini hawakujua nataka nini. Hakaa tu, nataka chai. Mimi sipendi chai sana, nataka kahawa. Sasa kaa, nikakaa. Yeah, tukusaidie vipi? Nikamwambia, I want the best Land Cruiser available in Tanzania. Wanajua mimi ni missionary, wanajua mimi ni mjilisti. Wakasema, unataka nini? Nikamwambia nataka ile Land Cruiser, ile top ambaye hakuna nyingine zaidi ya hiyo ambayo inapatikana Tanzania. Akasema, okay. Aliponipatia bei, nikaona huyo mchungaji mke wake wamekosea kidogo. Wakanipatia $80,000. Ile ambayo nataka sasa ni 107,000. Nikasema, Yesu wewe, kwanza unaniinua alafu unanishusha. Hana tabia namna hiyo. Sasa kwa imani nikamwambia Mungu, yani umri ambaye ninakuwa nao na kwa miaka mingi ambayo nimetumika, nafikiri nastahili hiyo gari. Hiyo neno hata unastahili wewe. Nyenyekea. Nyenyekea wewe mwenyewe. Naamini kama mtoto wa Mungu ufanana na Mungu Baba. Hiyo sio kiburi. Nikamwambia Yesu, Yesu wewe, yani umri ambaye nilikuwa nao ninatakiwa kustaafu kabisa na wewe hubiri mwenyewe. Lakini kwa sababu bado nina nguvu na afya na ninapenda maisha, napenda watu, napenda huduma, nitahubiri mpaka mwisho, lakini hilo gari ni ya kwangu. Siku moja kanisani kula Arusha, nasimama hapa mbele tunaabudu, kuna mtu nyuma yangu, kama ndio nasimama hivi, kuna mtu mwingine hapo nyuma yangu, tunapoabudu ananigonga, anasema, boss, utauza gari lako la kizee. Nafikiri anaitani ibada. Usizungumze magari katika ibada. Ibada ya kuabudu takatifu. Nikasema ndio, nitauza. Anasema nataka kununua. Namfahamu. Akasema wewe una pesa kutosha. Asante sana. Baada ya ibada anakuja tena anasema nataka kununua shilingi, yani shilingi ngapi? Nikamwambia nimeshaongea na Toyota Tanzania, wanasema value yake ni $25,000. Ndio nataka. Akasema utapewa. Kanisani. Kanisani. Na ikabaki nahitaji $3,000. Nikaenda kwa Mungu na kushukuru Mungu. Naomba hizo 3,000. Mungu akasema tena unaomba 3,000? Tena unaomba 3,000 wewe? Angalia pochi yako ipo, na ikiwa hujui umeiweka wapi nitakukumbushia. Akasema asante baba, asante sana, najua. Kwa hiyo mimi ni invest 3,000 za dola kupata gari nzuri na bora. Siku za mwisho. Siku za mwisho. Na miaka mitatu nikienda barabarani bwana, wala polisi, ikiwa ni polisi Mungu akubariki, lakini mara nyingine wanasumbua sana. Lakini walipoona hiyo gari wakikaa chini ya mti, wanaenda barabarani, wanafikiri mkuu wa serikali anakuja. Ninapenda nikutie moyo, nikusaidia. Lazima moyo uko uwe safi. Hiyo ni muhimu sana, ni ya kwanza. Lazima umeishaokoka. Lazima dhambi zako zimesamehewa. Lazima uishi katika maisha takatifu. Lazima usome neno la Mungu. Lazima ufundishe neno la Mungu. Kuna mambo mengi, lakini ikiwa moyo wako uko safi, Biblia inasema yoyote ile utakayofanya utafaulu. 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 Na mimi naamini hapo hapo katika mstari huu siku za mwisho kabla kuja kwake Yesu kuwa bibi harusi, na amini. Naamini Kuna mistari fulani katika Biblia ambayo inanionyesha makanisani hatuna pesa. Hatuna pesa. Yaani kwa ujumla hatuna pesa. Hatuna utajiri. Lakini naamini siku za mwisho Mungu atafungua hazina kwa watajiri. Usibague watajiri, maana yake Mungu atafanya ya kwake ili utajiri uingie kanisani, ili tuhakikishe injili inahubiriwa, ili Yesu aweze kurudi, kwa sababu Yesu hawezi kuja mpaka ulimwengu umesikia habari zake angalau mara moja. Na ikiwa tutaenda kwa sadaka ambazo tunazo mpaka leo, itachukua miaka 1000 bado mpaka ulimwengu unasikia. Lakini naamini kule mbinguni inaandaliwa sherehe, sherehe, sherehe kubwa, na Mungu atafanya miujiza. Tutakuwa na kutosha kwa leo na kwa kesho na kesho kutwa. Tutatimiza wito wa Mungu, tutasambaza injili ulimwenguni kote, hata katika nchi zile ambazo zinakuwa na ugumu. Najua nimetumia saa nzima sasa, unisamehe, lakini umenivutia, kwa hiyo kosa ni ya kwako. Nimalizie na Ukraine. Inatisha hiyo vita, lakini ukweli ndio huu: hakuna nchi nyingine Ulaya ambayo unakuwa na makanisa mengi na Wakristo wengi ambayo wameokoka kama Ukraine. Pengine hamjasikia hivyo. Narudia, hakuna nchi nyingine Ulaya ambaye inakuwa na makanisa mengi na Wakristo wengi ambayo ni wafuasi wa Yesu kama Ukraine. Unaona jinsi shetani anataka kuharibu sasa. Lakini shetani ni mjinga. Shetani ni mpumbavu. Hawa Wakristo sasa wanasambazwa Ulaya kote. Ni wakimbizi. Wameanza kutoka zaidi ya milioni mbili, milioni mbili inakaribia milioni 3. Na wanafikiri milioni 5 ndio watakuwa wakimbizi. Wanaenda kote, wanaenda France, wanaenda Germany, wanaenda UK, wanaenda Scandinavia, wanaingia katika kila nchi ya Ulaya. Na hawa ni Wakristo ambayo wameokoka na kujazwa na Roho Mtakatifu. Hawatatulia. Hawatatulia. Kwa sababu ikiwa wewe ni wa Yesu huwezi kutulia. Hawa ndio watawasha moto Ulaya. Kwa sababu Ulaya umekuwa, zamani ilikuwa na Ukristo, lakini siku hizi hakuna Ukristo. Hakuna uwezo wa Yesu Kristo Ulaya. Hamna, hamna, ni dini dini tu. Lakini mimi naamini wale wakimbizi wa Ukraine wakifukuzwa na vita, wakienda wanahitaji Yesu awaone, awasaidie. Watawasha moto, watawasha moto Germany, watamosho France, kote wakienda. Oh, huoni? Siku za mwisho giza ulimwenguni, ufalme wa Mungu nuru, na miujiza mingi utafanyika, na miujiza utafanyika hapa na wewe. Tusimame tuombe, tusimame tuombe. Usiogope, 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 usiogope. Usiwe na hofu, usiwe na mashaka, usiogope. The best is yet to come. Yale yaliyo bora yanakaribia kwa kila mtu ambaye anampenda Yesu. Hivyo naamini leo natabiri juu yako bila kufahamu wewe ni nani, umetoka katika hali gani, lakini natabiri katika jina la Yesu, the best is yet to come. Yale yaliyo bora utayaona, yale ambayo umetamani kwa muda mrefu na umeshindwa kuyaona utayaona. Mungu atafungua hazina yake juu yako. Mungu atafungua madirisha ya mbingu wake, itanyeshea barua za Roho, yani mvua za Roho Mtakatifu na uweza na uponyaji na maajabu katika jina la Yesu. Yesu, naomba kila moja akinisikiliza saa hii aguswe na uweza wako, aenda na huu ujumbe moyoni mwako na ukadhihirisha utukufu wako kupitia kila moja katika jina la Yesu. Amina. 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 Unaipokea? Unaamini? Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ndivyo hivyo katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Askofu, utashangazwa siku za mbele.
Unaweza ukampigia Mungu makofi. Kwenye Agano la Kale neno lilitimia kwa unabii wa vinywa viwili. Nimetabiri hapa ya kwamba miaka hii mitano Mungu atainua watu wenye fedha nyingi sana. Na mtumishi wa Bwana, hicho ni kinywa cha nabii wa pili. Kwa hiyo hebu sasa inua mikono, jitabirie we mwenyewe mambo mema katika jina la Yesu. Bwana akuinue. Koramashantarababa, ninatabiri mambo mema katika huduma yangu, kwenye familia yangu. Ninatabiri mambo mema. Ninatabiri katika jina la Yesu. Najitamkia mema kwa sababu umesema nasi leo Bwana kupitia mtumishi wako ya kwamba siku za mwisho ni siku za kumiminwa roho, lakini sio tu kiroho, na maisha yetu yatainuliwa, yatainuliwa, maisha ya watu wetu yatainuliwa, kanisa lako litainuliwa, ZICC itainuliwa, Zanzibar itainuliwa. Tunapokea katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na watu wote tuseme amina, tumpigie Mungu wetu makofi.